Mtazamaji, tukiwa tupo katika mtoko wa Christmas, bahati nzuri iliyoje tumekutana na mama yangu Christina Shusho. Shikamoo.
Marhaba.
Uko poa?
Niko salama.
Hongera na pole pia, maana nikiangalia uso wako unaonekana kabisa una uchovu.
Lakini Mungu ni mwema.
Jambo limeenda katika namna ambayo wewe ulikuwa unatarajia, kwa sababu naamini wakati una plan hii kitu kuna maono yako ambayo ulikuwa umeyaweka na malengo. Kila kitu kimeenda kama ambavyo ulikuwa unatarajia.
Ni beyond expectation. Ni zaidi ya matarajio. Na hii imechukua Mungu. Imegharimu Mungu. Ya, namshukuru sana Mungu. Mungu ni mwema, lakini nawashukuru sana Watanzania kwa mapenzi mema.
Tulikuwa tunazungumza na Madam Jokate hapa, na moja ya kitu ambacho amekizungumza ni kwamba hakutegemea kuona idadi kubwa ya vijana kuwepo hapa siku ya leo, ukizingatia ni siku ya Pasaka, wengine angekuwepo club. Kwa upande wako hili swala pia umelichukuliaje, limekushangaza?
Yaani hivyo hivyo alivyosema Mheshimiwa Jokate, huo ndio ukweli. Hebu fikiria kwa mpaka sababu mwenyewe ni shahidi, hawataki kutoka humo ndani. Inashangaza, lakini Mungu ni mkubwa. Mungu anapenda Tanzania, Mungu anapenda kizazi kipya. Kuna watu wanaona labda kizazi kipya ni kizazi cha fujo, lakini ni kizazi cha Mungu. Nao wameweka wazi kwamba wanampenda Mungu. Na sisi tuko hapa kuwa tu kuwa nao. Yeah.
Hii sio mara ya kwanza unafanya kitu kama hiki, ulishawahi kufanya before, na mtu yeyote anapokuwa anafanya kitu anakuwa anafanya kwa malengo. Sidhani kama ulishawahi kushare lengo la kuwakutanisha watu hivi, lengo kuu haswa ni nini na una target kitu gani? Labda pengine leo hapa unaweza ukatuelezea.
Kitu cha kwanza unatakiwa ufahamu, ndugu mwandishi, kwamba maono huwa hayawezi kuelezeka vizuri kwa maneno. Maono yanaweza kuelezeka vizuri kwa matendo. Yaani mambo yakianza kutokea, vitu vikianza kuonekana, then watu wataanza kusema, oh, kumbe ndio maana, kumbe ndio ilikuwa hivi. Kwa hiyo sina maelezo sana, lakini naweza kusema so far Watanzania wameanza kuelewa, na namshukuru sana Mungu. Mungu analeta pamoja watendakazi ambao watasimama na sisi. Hatuna mpango wa kumaliza sasa kwa sababu sio kwa ajili yetu, ni kusudi la Mungu, ni shauri la Bwana. Tunalisimamia tu shauri la Bwana, na kwa kuwa ni la Bwana haliwezi kuwa la siku moja, ni la vizazi na vizazi. Mimi napenda kusema ukisikia mtoko, it's not about Christina anymore. Inabidi iwe zaidi ya Christina, kwamba hata kama Christina hajaonekana, mtoko utakuwepo na utakuwa wa moto hivi hivi.
Umeweza kuwakutanisha wadogo zako tofauti tofauti, kina Joel Lwaga hapo, Clement na nini, wao ni generation nyingine. Christina pamoja na kina Rose Muhando ni generation nyingine. Kitu gani ambacho kinakuvutia hasa katika mziki wa gospel kwa generation hii hapa, na kitu gani ambacho kinakukera unatamani uweze kuwakanya, uweze kurekebisha?
Hapana, tusiposhirikiana nao ina maana ni kama kana kwamba tunawatenga. Ni watu muhimu kwa sababu wanavyovifanya sasa hivi huenda sisi generation hatuwezi kuvifanya, lakini tukiblend, kwa sababu unaona hata ulipokuwa kwenye shughuli hakukuwa na vijana tu. Of course vijana ni idadi kubwa, lakini kulikuwa na wazee. Kuna wazee ambao unaona hawapo sasa hivi, ila vijana wapo sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa yani muda ule lazima tuhudumie vijana, lakini tuhudumie wazee alafu tuje tuhudumie vijana. Na ukisema kwamba tubaki sisi wenyewe, then kuna vitu vijana watamiss. Lakini ukiwaleta wote pamoja, generation yetu na generation ya kina Zoravo, akina Elia, ina blend vizuri kwa sababu tunakuwa we are able to minister to everyone. Tunakuwa na uwezo wa kuhudumia generation zote, na hicho ndicho tunachokitamani.
Nani ambaye anakuvutia zaidi, favorite kwako?
Everyone, wote wote. Kama umeniona hapo, umeona nilianza kucheza everyone, napenda. Yeah.